Wa Bongo Beats, karibu tena kwa siku nyingine tunakutana ndani ya Bongo Beats, ikiwa leo tupo tena katika show ile ile ambayo inakupa kujua wasanii wa Tanzania katika nyanja tofauti tofauti katika muziki kama ya R&B, hip hop, zuku, rumba na nyingine nyingi katika nchi yetu ya Tanzania. Mwakani 2016 2016 ndivyo tunavyokuja upya tukiwa tumejiachia vyema kabisa ndani ya Bongo Beats, lakini kukaribisha, mimi naitwa Lonely Leonard Nzali Kinyiku Bonge peke yangu, tutakuwa pamoja kwa siku ya leo. Niko na nani? Tutakwenda kumjua hapo baadaye. Endelea kuwa nasi. Kama nilivyokueleza hapo awali, nitakuwa na msanii na nilivyo ada ya kipindi hiki hapa. Basi niko na nani kwa siku ya leo? Tayari niko naye ndani ya mjengo. Karibu sana katika kipindi cha Bongo Beats.
Asante sana, asante sana.
Eh bana, labda tungependa kufahamu wewe ni nani na unatokea pande zipi?
Kwa jina naitwa DODOO, natokea pande za Nyakato, Mwanza.
Okay, pande za Nyakato Mwanza, jamani Lexon.
Ya, ya,
Ndipo DODOO, kwa siku ya leo, labda watazamaji wa Bongo Beats ndani ya Star TV wangependa kufahamu ni kitu kipi umekuja kuwaletea. Tunafahamu kwamba wakija hapa ni wasanii, ndio ilivyo ada ya kipindi hiki.
ya.
Labda kwa wewe kwa siku ya leo umetuletea kitu gani ndani ya Bongo Beats?
Nimekuja kutambulisha nyimbo yangu mpya. Nyimbo yangu mpya.
Nyimbo yako mpya. Nyimbo yako mpya inakwenda kwa jina gani?
Ya, Raha ya Penzi, Raha ya Penzi.
Raha ya Penzi.
Ya,
Kwa nini Raha ya Penzi?
sababu raha ya penzi umpate unampenda naye au anakupenda kwa dhati, ndivyo mapenzi yanavyoenda.
Wengine wanaimba sumu ya mapenzi, wewe unarudi kusema raha ya penzi.
Ya,
Kwa tofauti gani hapa?
sumu ya penzi maana ni yani, tuseme kwa mfano, yani ni sawa ulikuwa unampenda mtu, baada ya hapo yani akakuumiza, labda akakuumiza, lakini mimi yani nimeenda tofauti na wasanii wengine, ndio maana nasema raha ya penzi, yani umpate ambaye anakupenda na unampenda kwa dhati, ndivyo inavyokuwa.
Okay, labda Raha ya Penzi ni nyimbo ambayo wewe uliweza kuifanya kwa muda gani, au uliandaa mashairi wapi, na ikiwa umeandika na ilifanyika wapi?
Yeah. Hiyo nyimbo imefanya kama takriban kama mwezi mmoja, nilikuwa naandika mwenyewe, sawa, naimba mwenyewe. Sema ile nyimbo nimechukua kama mwezi hivi kuandika, kama mwezi katika studio FD Records. Ya, iko pale Mwaloni, producer Amis Kamanda.
Okay, labda tukiacha kidogo sasa hiyo Raha ya Penzi, labda nataka nijue kidogo background yako katika muziki. Labda muziki ulianza lini na ni nini ambacho kilikufanya uingie kwenye muziki?
Muziki toka primary nilikuwa napenda sana kusikiliza muziki, yani nikiwa nyumbani nasikiliza sana, sekondari vile tena nimesikiliza sana muziki, nimesikiliza sana muziki sana. Na yani muziki ambaye yani kanishawishi kwenye muziki mimi ni mtu mmoja ambaye ni msanii mkubwa kwa sasa hivi, ni star, Ben Pol.
Ben Pol.
Yeah, ndio amenishawishi.
Okay. Ni yupi ambaye ni role model wako?
Ben Pol.
Kwa nini Ben Pol?
Kwa sababu yani akiimba namuelewa sana kuliko wasanii wengine na nampenda.
Labda ni changamoto zipi sasa umekutana nazo katika muziki ulivyoanza, na una miaka mingapi katika muziki huu?
Yani kimziki tuseme, yani kwa sasa hivi ndo nimeanza yani.
Yeah.
Na mziki nimeanza, yani mziki toka nimeweza kupenda ni miaka mingi sana, lakini leo hii ndo nimeanza.
Okay, leo umeanza ni track ya kwanza. Ni changamoto zipi sasa ukutana nazo?
Yeah.
Kwa sababu watu wengine wanakwambia nilifanya track ya kwanza, nilikutana na vitu fulani hivi na hivi, producer alikimbia, oh, nilikutana na mtu anamdhamini akanitelekeza. Wewe ni vitu gani ambavyo unakutana navyo?
Ni vingi sana.
Kama
Kwa mfano unakwenda studio pale unaomba urekodi nyimbo. Sasa ni producer akufahamu, anakwambia ingia ufanye mziki. Naingia pale naimba, nashangaa nakutimua, vitu kama hivyo, sawa.
uliwahi kutimbiwa?
Nishai kutimuliwa.
Wapi huko labda?
Hii hapo ni siri yangu. Siwezi kusema, hii hapo ni siri yangu.
Bwana, hizo ni changamoto ambazo kutana nazo wasanii wengi tu za aina tofauti tofauti, lakini kikubwa ni kwamba tunaona DODOO tayari kaweza kupasua na kutoa track ya kwanza ambayo utakwenda kuiona kwa siku ya leo, inakwenda kwa jina la Raha ya Mapenzi.
Raha ya penzi.
Raha ya Mapenzi, tutaka kusikia kionjo chake kidogo, right?
Raha ya penzi umpate anayekupenda na we unampenda, hapo siku zitakwenda.
La ya penzi umpate anayekupenda na we unampenda, hapo siku zitakwenda, sitokubali uende, nitabaki mpweke, usiniache mwenyewe. Unang'ara pasipo mwanga, unamulika panapogiza, wewe kwangu ni marikia, wewe ha.
Okay. Hiyo ndio raha ya penzi. Kama hujapata raha ya penzi basi onja chumvi ya penzi, au sio?
Yap.
Tunaenda kuiangalia video yake ikiwa imefanyika katika studio za FJ Production pande za Mwaroni Kirumba.
Yep.
Angalia video, tutarudi vile vile.
DODOO, DODOO, Hamis Kamanda, FJ Records.
La ya penzi umpate anayekupenda, na we unampenda, hapo siku zitakwenda. La ya penzi umpate anayekupenda, na we unampenda, hapo siku zitakwenda. Sitokubali uende, nitabaki mpweke, usiniache mwenyewe, nitachekwa na wale. Unang'ara pasipo mwanga, unamulika panapogiza, wewe kwangu ni marikia, wewe uzuri wako mama we, tabia zako mama we,
Sweetie lady, nakupenda baby, sina mwingine tena zaidi ya wako wewe baby. Sweetie lady, nakupenda baby, sina mwingine tena zaidi ya wako wewe baby. Tukiacha uzuri wako, pia nzuri tabia, ndo maana kokote uendako mimi nakufuatilia, nataka tucheze ka mchezo hey. Ale prokoto, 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 ale prokoto, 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 prokoto.
Uzuri wako mama we, tabia zako mama we,
Sweetie lady, nakupenda baby, sina mwingine tena zaidi ya wako wewe baby. Sweetie lady, nakupenda baby, sina mwingine tena zaidi ya wako wewe baby.
Ulinipa furaha kwenye shida na ziki, ukuona karaha, ukutaka kuwa mbali nami. Ulivyosikia maneno ya majirani urishiti, ulinipunguzia mawazo kwa maneno kunifariji. Sina mwingine zaidi yako, si uchune nikuitapo baby, sina mwingine zaidi yako, si uchune nikuitapo. Uzuri wako mama we, tabia zako mama we,
Sweetie lady, nakupenda baby, sina mwingine tena zaidi ya wako wewe baby. Sweetie lady, nakupenda baby, sina mwingine tena zaidi ya wako wewe baby.
Video ndio hiyo umeweza kuiangalia mwenyewe ya kwake DODOO akiwa amemshirikisha.
Hamisi Kamanda.
Kwa nini Hamisi Kamanda umeweza kumshirikisha katika nyimbo yako? Na wewe ndio umeanza, kwa nini ukaamua kutoka kivyako ukaamua kufanya featuring na Hamisi?
Sababu hapo ni historia kabisa, tuseme ni kwa mfano nilienda studio kufanya ngoma kwenye studio yake, ni producer. Nimeenda pale kufanya ile ngoma, lakini sasa nikawa nabishana naye, anasema simzidi kuimba. Nikamwambia poa, kama unizidi subiri nifanye hapa track tuone. Nikafanya naye ile ngoma, ndio yani sasa ndio ikawa vile,
Wewe umeonaje katika ngoma hiyo, umemfunika amekufunika?
yani nimemfunika.
Mimi nawaachia watazamaji. Wao ndio wanaweza kwenda kusema. Okay, tukiachana na swala sasa la muziki, labda unajishughulisha na nini tofauti na muziki?
Niko nafanya kazi. Niko nafanya kazi pale mjini, lakini hiyo kazi ni ubanaji wa pipe, hydraulic pipe za katapila.
Haya, mimi sasa kwa kitengo hicho unabana nini?
Na bana pipe za katapila.
Katapila.
Magari katapila.
Okay, mimi najua zile vibe za kwetu Kalelo kikatiza umepewa au sio? Hizo ndo vibe mimi nazijua. Lakini unabana za katapila, sio zile za mbao, Manzese nini.
Vibe za katapila na magari, hapana. Hapana.
Okay, poa, unajua mheshimiwa akikuona pia unahusika kijana katika kodi. Hakuna shida. Ndio mpango mzima 2016 Bongo Beats, mpango mzima yaone kama hivyo, lakini kwa sasa narudi kwake DODOO. Kwa sasa una kitu gani cha kuweza kuacha nacho watazamaji wa Bongo Beats?
Cha kwanza wanipe support kwenye game hili. Cha pili nawapenda sana. Cha tatu ndo yani hivi ndo nimeanza na vitu vingi sana vizuri ambavyo vinakuja soon.
Na mtazamaji wa Bongo Beats, mwisho wa kipindi hiki ndivyo mwanzo wa kipindi kingine kikali kabisa ambacho tutakwenda kuwatch kupitia Bongo Beats TZ, show kubwa kabisa sana. Amani kwake sana, naweza nikamuita Super Duper Girls, Sauda Mwilima kwa kuweza kufanikisha show hii hapa vyema kabisa. Endelea kutazama Bongo Beats, langu jina Loni leo na Nizali Kinyiku Bonge, nilikuwa nikiwakilisha pande za Rec Zone. Namna hiyo, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Penda hapo siku zitakwenda, sitokubali uende, nitabaki mpweke, usiniache mwenyewe, nitachekwa na wale. Unang'ara pasipo mwanga, unamulika panapo giza, wewe kwangu ni malkia, wewe uzuri wako mama we, tabia zako mama we. Sweetie lady, nakupenda baby, sina mwingine tena zaidi ya kwako wewe baby. Sweetie lady, nakupenda baby, sina mwingine tena zaidi.